Ipo stori ya kushangaza sana ya familia moja hivi ambayo ilikuwa inatesa wafanyakazi wake, na kutokana na haya manyanyaso mfanyakazi wao mmoja akafariki na mzimu wake ukarudi kwa ajili ya kulipiza kisasi. Familia hii ilijuta kwa kitu ambacho walikifanya. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha bidada akiwa ameshikilia kisu na hapa anataka kujimaliza. Pia hapa tunagundua huyu bidada jini limemvaa. Bidada huyu anakumbuka zamani sana kipindi alipokuwa mdogo, baba yake alimchukua na kumpeleka sehemu mbali kabisa ili akazaliwe upya. Babake na huyu binti alichaguliwa na kupewa uwezo wa ajabu wa kupambana na majini. Mzee huyu alifundisha alama mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kupambana na majini, lakini alama moja tu ilikatazwa isitumike, kwani hiyo alama ni hatari kinoma. Sasa mwaka 1998 Delta State Nigeria, Ash anakumbuka kipindi alipokuwa mdogo, baba yake alikuwa anamfundisha hizi alama ili na yeye awe na uwezo wa kupambana na majini. Lakini kuna alama moja tu ambayo babake na Ash alikuwa anamkataza Ash kuisoma, kwa maana hiyo alama ni hatari sana. Ash yeye alikuwa anatamani sana kuijua hiyo alama, na hata bidada alikuwa haogopi majini. Lakini siku hiyo hiyo siku kelele za ajabu zikaanza kusikika, kuna jini ambalo limeingia hapa. Ash pamoja na baba yake wakashtuka kinoma. Huyu mzee anaitwa Obio. Obio akaliambia hilo jini lijitokeze lenyewe, lakini hamna kitu ambacho kilijitokeza. Mzee huyu akaanza kulitafuta, ila mwamba hakufanikiwa kuliona. Muda huu Obio anamsikia Ash akiwa anamuita, hivyo akageuka na huku akakuta macho ya Ash ameshabadilika. Alafu bwana mdogo kuna sehemu ambayo anamwonyeshea baba yake. Obio akatazama huku akaliona jini. Mzee huyu akaogopa kinoma, kisha akamwambia Ash aende kwenye chumba cha maombi. Ash akaondoka hapa. Obio akaanza kupambana na ile jini, lakini mzee baba hana nguvu za kutosha kwa ajili ya kupambana na ile jini. Kuna jini lingine linamsogelea Ash. Obio baada ya kuona hivi, mzee baba akampulizia dawa mwanaye, hivyo Ash akazimia. Na baadaye Ash alipoamka akakuta baba yake ameshakata moto. Bwana mdogo akalia kinoma, ila hii haikubadilisha kitu chochote. Mzee baba tayari ameshakata moto. Sasa baada ya miaka 20 kupita, Ash anaonekana tayari ameshakuwa mkubwa na bidada amehamia London. Pia ile michoro ambayo inatumika kwa ajili ya kupambana na majini, Ash ameichora mwilini mwake. Huku London, Ash ni dada poa tu. Mteja wa Ash akaiona hii michoro na mwamba akamsifia Ash kwa hizi tattoo zake ni nzuri kinyama. Ash akampuza tu. Huyo mjomba akamuuliza Ash hii michoro ina maana gani? Ash hakujibu kitu chochote. Bidada akaanza kujiandaa ili akafanya kazi zake zingine. Sasa licha ya Ash kufanya biashara dada poa, bidada pia anapambana na majini, na hapa yupo na timu yake, na mmoja wao ameng'atwa sikio wakati wanamtoa mtu jini, hivyo mwamba analalamika kinoma. Hapa mzigo unatuonyesha hali ilivyokuwa. Wajomba walikuwa wanapambana na binti ambaye amepandisha mapepo, lakini hili pepo lilikuwa lina nguvu sana, hivyo watu wote wakakimbia na kumwacha Ash peke yake. Ash akapambana sana hili jini na mwishowe kabisa bidada akafanikiwa kulitoa hili jini kwenye mwili wa huyu binti. Lakini kwenye hii shughuli mwenzao na Ash aliumia, hivyo mwamba anamwambia Mav inambidi amlipe malipo mara mbili, kwani yeye ameumia. Mav ambaye ndiye kiongozi likundi, mjomba anamwambia huyu mwamba endapo akimlipa malipo mara mbili Ash hatopata kitu chochote. Ash akakubali, ingawa ni kishingo upande sana. Bidada anajisemea rohoni, Mav anatambua kwa yeye anamhitaji na ndio maana anamfanyia hivi. Siku hii usiku tunamwona mwamba ambaye anaitwa Magnus. Mjomba amechangia kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye shule moja hivi, hivyo mkuu wa shule amempigia ili amshukuru. Muda huu huu kwenye simu ya Magnus kuna message inaingia, na mtu ambaye ametuma hii message ni Sandra. Binti huyu anamwambia Magnus hazioni siku zake. Bidada amepanic na anasema hayupo tayari kutoa na huu ujauzito, hivyo bidada anamwomba Magnus ampigie ili wazungumze juu ya hili swala, lakini Magnus akifuta hii message, na mjomba hakuishia hapa, akamblock kabisa Sandra. Mwamba hayupo tayari kulea huo Ujauzito. Lakini Magnus alivyokata simu tu, mjomba akaona kidonda kwenye mkono wake, na mwamba anakumbuka kabisa alikuwa hana kidonda na wala hakumbuki ameumiaje. Mwamba kabla hajatulia vizuri, hapa akasikia kelele zikiwa zinatokea kwenye siti za nyuma, hivyo mjomba akageuka, ila huku hakuona kitu chochote. Magnus akatazama kwenye side mirror na kwa mbali kabisa akamwona binti akiwa anatapika. Magnus akashuka kwenye gari ili akamwangalia huyo binti, lakini baada ya kufika hakumuona tena huyo binti, hivyo mjomba akarudi kwenye gari lake, na humu ndani akamkuta binti ambaye amepandisha mapepo. Mjomba akapagawa kinoma. Sasa wakati haya yote yanaendelea, kuna kapo ambayo inaonekana ipo kwenye gari, wajomba wanakula orodha, ila Magnus anakuja hapa, mwamba anaomba msaada na mjomba ni ameumia vibaya sana. Hawa wapenzi wakashuka kwenye gari ili wamsaidie Magnus. Wamba wanamuuliza Magnus anaishi wapi, lakini Magnus kabla hajajibu, sura ya yule binti ikamtokea tena. Mwamba akazidi kuvurugwa, na hapa hapa mjomba akajipiga beto kwenye shingo, hivyo Magnus akakata moto mbele ikapo. Sasa siku iliyofuatia tunamwona mwamba ambaye anaitwa Dare. Mjomba anatazama video ambazo alikuwa anaenjoy na mchumba wake. Hapa Dare anatazama huku akiwa na furaha kinoma. Muda huu huu mdogo wake na Dare ambaye anaitwa Sami anakuja hapa. Sami akaingia kwenye gari. Dare akamuuliza Sami mama yao anaendeleaje. Sami akasema mama yao ni mzima kabisa na muda mwingi anakuwa yupo na Raso. Huyo Raso ni baba yao wa kambo. Dare yeye hampendi kabisa huyu baba yao wa kambo. Sami akamwambia Dare mama yao amemtuma aje amuulize kama kesho atakuja ili wapate dina kwa pamoja. Dare baada ya kusikia hivi, mwamba akamaindi kinyama, kisha akamuuliza Sami mara mwisho kumwona yeye akaongea na Timi pamoja na mama yao ni lini. Hivyo hii inaashiria Dare hana mahusiano mazuri na mama yao pamoja na Timi. Huyo Timi ni dada yake na Dare. Mwamba ana beef binafsi na hawa ndugu zake. Mtu pekee ambaye anaongea naye ni Sami peke yake. Sami akamuuliza tena Dare kama atamuona tena. Dare akamwambia asijali, wiki ijayo muda kama huu wakutane tena hapa. Sami akafurahia kinoma na hata akamkumbatia kaka yake, kisha akamnong'oneza na akamwambia kesho aje wapate dina kwa pamoja, nafanye haya kwa ajili yake tu. Kisha baada ya kusema haya, Sami yeye akaondoka zake. Siku hii usiku tunamwona Sami, Timi pamoja na Isioma wakiwa wanapata dina kwa pamoja. Isioma anawaambia mabinti zake kwa baada ya uchaguzi kuisha, yeye na Raso watafunga ndoa. Muda huu huu Raso na yeye anakuja hapa. Mwamba alienda kuzungumza na simu na huko ame close deal, hivyo ana furaha kinoma. Lakini mjomba alipofika mezani tu akagundua Sami na Timi hawana furaha. Mjomba akauliza kama mama yao amewaambia kwa siku sio nyingi wanafunga ndoa. Muda huu huu wakasikia mlango ukiwa unagongwa, hivyo Sami akainuka na kwenda kufungua. Sami baada ya kufungua akakuta mapolisi. Hawa jomba wakamwambia Sami wamekuja hapa ili kuzungumza na Isioma. Isioma akawasikia, hivyo na yeye akaja hapa. Hawa polisi wakamwambia Isioma wamekuja hapa kuzungumza na yeye juu ya swala la Magnus. Isioma akaelewa hawa mapolisi kisha akakaribisha ndani, na baada ya masaa machache kupita, Dare anakuja hapa. Mwamba anamkuta Sami pamoja na Timi wakiwa na furaha. Mjomba akamuulizia mama yao. Timi akasema mama yao yupo ndani anaongea na mapolisi. Pia hapa mjomba akapatiwa taarifa kwa baba yao amefariki. Familia nzima ikaanza kuhuzunika licha ya kuwa wote walikuwa mpendi baba yao. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, maisha Ash yakazidi kuwa magumu. Bidada hana kibunda mpaka benki wanamtumia message. Hapa Ash anajilia fegi tu ili kupunguza mawazo, lakini muda huu huu Ash anasikia mlango wake unagongwa, hivyo bidada akaenda kufungua na huku akamkuta mama mmoja hivi. Mama huyu akajitambulisha, jina lake anaitwa Holly. Mama huyu pia akasema amekuwa akizungumza na Mav ili wamsaidie, lakini Mav amekataa kumsaidia kwa vile huyu mama hana kibunda. Mama huyu anasumbuliwa na majini na hapa anamuomba sana Ash amsaidie na kipata hela atamlipa, ila Ash hakutaka kumsaidia huyu mama kwa maana anafahamu kabisa endapo akimsaidia basi Mav atamzingua. Mama huyu akamwomba sana Ash, na hapa hapa pepo likampanda kisha akatulia. Lakini licha haya yote, Ash alikataa kabisa kumsaidia huyu mama. Bidada akarudi zake ndani na huku akalia kinoma kwa maana roho yake inamsuta. Upande mwingine huko Sami pamoja na Timi na wanaonekana wanalia kwa maana wametokewa na makovu ya ajabu kama lile ambalo lilimtokea Magnus. Mabinti hawa wanalia na hapa wanajiuliza nini kinaendelea. Wakati haya yote yanaendelea, yule binti ambaye alimtokea Magnus kule anaonekana yupo nje ya nyumba yao. Siku nyingine tena Ash anaonekana yuko barabarani, bidada amekuja.
Huku kwa ajili ya kumchukua mteja wake. Ash akamchukua huyu mteja na kwenda naye nyumbani kwake, na huku huyu mjomba akajikunjia Ash kisha wakalala. Hapa Ash anaota vitu ambavyo vilimtokea kule utotoni. Bidada akashtuka kinyama, kisha akawasha fegi ili atulize wenge. Sasa hivi ni saa 7 usiku, ila kuna mtu ambaye anagonga mlango. Huyu mjomba aliyemchukua Ash ye mwenyewe anapagawa. Mwamba anajiuliza au Ash ameolewa, na huyu ambaye anagonga ni mume wake, lakini Ash akamtuliza. Bidada akaenda kufungua mlango na huku akamkuta Mav. Mjomba Mav akaingia ndani na mwamba anamtania Ash. Kwa usiku wake wa leo ulikuwa uko bize sana. Yule mjomba ambaye alikuwa na Ash na yeye akavaa nguo. Mjomba akamwambia Ash angependa waonane tena, hivyo mwamba anamwomba Ash ampatie namba yake, lakini Ash akamkatalia hilo swala. Huyo mwamba akamwelewa Ash, kisha yeye akaondoka zake. Ash akakaa na Mav kisha wakaanza kuzungumza. Mav anamwambia Ash kuna dili ambalo amelipata na endapo wakilipiga hili dili basi watapata hela nyingi sana. Hivyo mjomba anamshawishi Ash waende wakafanye hii kazi na hela wasiache wapite. Muda huu huu simu ya Mav ikaanza kuita, hivyo mjomba akapokea. Mwamba anazungumza na mteja, ila Ash akapata vision ya Magnus. Mav yeye alipomaliza kuongea na simu, Ash akamuuliza alikuwa anaongea na nani. Magnus akamwambia Ash huyu ni mteja mwingine, lakini kitu cha kushangaza huyu mteja analifahamu jina la Ash. Ash akamuuliza Mav huyo mteja anaitwa nani? Mav akasema jina lake la mwisho ni Williams, la kwanza amelisahau. Ash akamuuliza Mav kama hilo jina ni Sioma Williams. Mav akakonfirm na akasema jina ni hilo hilo. Ash akamwambia Mav Isioma ndio chanzo cha yeye kuwepo hapa England. Mav baada ya kusikia hivi ye mwenyewe akashangaa. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Ash akaenda kukutana na Isioma. Huko zamani Ash alikuwa anafanya kazi nyumbani kwa Isioma, na Isioma ambaye alimtoa Ash huko Nigeria na kumleta hapa England kama beki tatu, lakini Ash alishindwa kabisa kuishi nyumbani kwa Isioma, kwani mume wa Isioma alikuwa ni mkatili kinyama. Pia Isioma mwenyewe alimfukuza Ash, kwani walikuwa wanamuona Ash ana tabia za kichawichawi, hivyo walimfukuza nyumbani kwao. Leo hii Isioma amepata matatizo, hivyo amekuja kwa Ash kwa ajili ya kuomba msaada. Hapa Isioma anamwonyesha Ash kidonda ambacho anacho mkononi mwake, na bidada anasema siku hizi anaona mzimu wa Magnus pale nyumbani kwake, na hiki kidonda pia kimetokea tu. Isioma anamwomba Ash amsaidie kwa maana anafahamu Ash ana uwezo wa kuwasaidia. Ash akamwambia Isioma ngoja aongee kwanza na partner wake, na endapo mwamba akikubali basi atawasaidia. Isioma akamwomba sana Ash akubali, afungue roho, amsamehe nyuma na kubali kumsaidia. Ash akasema ataongea kwanza na partner wake na akikubaliana basi ataenda kuwasaidia. Isioma akaona sio kesi, bidada akakubali. Siku hii hii Ash akiwa yupo nyumbani kwake, bidada akaona kwenye taarifa ya habari kwa Holly amefariki. Yule mwanamke ambaye alikataa kumsaidia sasa ameshafariki, hivyo endapo angekubali kumsaidia huenda mpaka leo angekuwa yupo hai. Hili swala likazidi kumuumiza Ash. Siku iliyofuatia tunamwona Isioma akiwa yupo na Raso. Isioma anasema wameshapoteza hela nyingi sana huko hospitalini kwa ajili tu ya kutibu hivi vidonda, na hivi vidonda haviponi kabisa, hivyo hakuna namna, inabidi watumie njia mbadala. Raso yeye haamini kabisa katika njia mbadala. Mwamba anasema anahisi huenda hiki ni kirusi kipya ambacho kimeingia, lakini mjomba akaona sio kesi, amsikilize tu mke wake. Siku hii baadaye watoto Isioma wakaja kuwatembelea. Isioma yeye anazungumza na Dare. Mama huyu anamwambia Dare baba yao tayari alishafariki na sasa anachokitaka ni mtoto wake arudi. Dare yeye analia tu. Isioma akaitisha kikao na watoto wake. Mama huyu anaambia watoto wake mara ya mwisho kuwa pamoja kama hivi ni kwenye msiba wa baba yao, na tangia kipindi hicho mambo mengi sana yametokea, lakini kwa sasa anaomba watoto wake wasahau kila kitu ambacho aliwaambia kuhusu Ash kipindi wanaishi naye, kwani walikuwa watoto na yeye alikuwa anajaribu kuwa mama tu. Mama huyu anawaambia watoto wake Ash ndio tegemeo lao la pekee, hivyo wasahau kila kitu ambacho yeye aliwaambia kuhusu Ash kipindi walipokuwa watoto. Ash pamoja na Mav na wao wameshatia timu hapa, na kitu cha kwanza Ash akachora mchoro kwenye gari lao ile majini yasingie humo ndani, kisha baada hapa wajomba wakachoma ndani. Hapa Ash anaelezea kina Isioma jua hizi alama. Ash anasema hizi alama zinawekwa na majini na wanawekea watu ambao ni tageti yao. Raso akamuuliza Ash kama Isioma pamoja na watoto wake ni target ya majini. Ash akasema ni target kweli, lakini hawa majini huwa hawafanyi hivi bila sababu ya msingi. Ash anachokisema hapa kuna sababu ya msingi. Raso akazungumzia swala la Magnus. Mjomba anasema Magnus alijikata moto yeye mwenyewe kutokana na msongo wa mawazo. Ash akamuuliza Raso kama Magnus angejitesa kwanza alafu ndajimalize. Hapa mabishano yakatokea kati ya Raso pamoja na Ash. Mav akashindwa kabisa kuvumilia. Mjomba akamshawishi Ash waondoke, lakini raundi hii Ash akamkataa Mav. Bidada akabakia hapa na Mav akaondoka zake. Siku iliyofuatia asubuhi tunamwona Isioma akiwa anafanya mazoezi, lakini ghafla kidonda chake kikaanza kumuuma. Pia hapa bidada akasikia sauti ya mtu ikiwa inamuita. Isioma alipogeuza macho akamwona Magnus. Bidada akapagawa kinoma, kisha akaanza kukimbia, lakini Isioma alipofika barabarani hapa akauona mzimu wa binti mwingine, nao mzimu ukapotea. Isioma akapagawa kinoma. Mama huyu anajiuliza nini hiki kinaendelea kwenye maisha yake. Upande mwingine huku tunamwona Timi akiongea na Ash. Timi anaomba msamaha kwa Ash kwa vitu ambavyo walikuwa wanamfanyia kipindi walipokuwa watoto. Ash akamwambia wasijali kwa maana walikuwa watoto, hivyo hana haja kuomba msamaha na yeye alishawasamea tangia zamani. Timi akamwelewa Ash. Siku hii usiku Ash akaanza kupambana ili tu aisaidie familia dhidi ya hilo pepo ambalo linawasumbua, lakini Ash alipopuliza dawa kwa bahati mbaya ikiingia kwenye macho ya Dare. Dare akamaindi kinoma, kisha mjomba akaenda kuosha macho. Isioma akamfuata mtoto wake na hapa anamtuliza. Dare akatulia, kisha mwamba akaenda zake kukaa nje. Ila hapa kuna binti anakuja kwa Dare. Binti huyu anamwomba msaada Dare. Dare akamchukua huyu binti na kumpeleka ndani. Mzee baba akaenda naye kwa Raso na akamwambia huyo binti anahitaji msaada. Raso akamuuliza Dare, huyo binti uko wapi? Kwa maana hapa hakuna mtu. Dare mwenyewe alipotazama hakumwona huyo binti. Mjomba akapagawa kinoma, kisha alipogeuza macho akamwona yule binti akaingia ndani, hivyo na yeye akamfuata huko huko. Mjomba akakuta kina Isioma na akauliza kama kuna binti ambaye ameingia humu ndani. Mabinti akasema hakuna mtu ambaye ameingia humu ndani, lakini Ash akaanza kukiona kivuli, hivyo bidada akajua moja kwa moja lile lilikuwa ni jini. Muda huu huu kidonda cha Sami kikaanza kutoa damu. Raso akasema inabidi waende hospitalini, lakini Ash akawakataza. Bidada anasema hata wakienda hospitalini hakuna kitu ambacho kitatokea. Raso akamaindi kinyama, na hapa ugomvi mkubwa sana ukaibuka, ila Sami akawatuliza na akamwambia kwa sasa anajisikia vizuri. Ash akataka kutoka nje, lakini bidada akahisi kuna kitu ambacho hakipo sawa. Nyuma ya Ash kuna mwanamke ambaye anamtazama. Ash akageuka na mwanamke akapotea, lakini Ash akasikia jina lake linaitwa, na bidada alipotazama juu akamwona yule mwanamke. Ash akamfuata huko huko. Hapa bidada akajiwekea alama kwenye mkono wake. Lile jini lilipojitokeza Ash akalinyoshia na lile jini likapotea. Raso, Isioma pamoja na watoto wake na wao wapo kwenye chumba ambacho Ash amewambia wasitoke. Raso akauliza kina Isioma kama kuna mtu ambaye anahitaji kinywaji. Isioma akamwambia Raso wameambiwa wasitoke, lakini Raso akapuuza, yeye akaondoka zake. Sami na yeye akainuka. Isioma akamuuliza mtoto wake anaelekea wapi. Sami anasema anaenda kunywa maji. Isioma akamwelewa mtoto wake na Sami akaondoka zake. Bidada akaenda jikoni na hapa yupo na Raso, wamba wanapiga stori. Ash na yeye ndio anarudi kwenye kichumba. Bidada alipoingia tu, Timi akamwambia Sami pamoja na Raso wapo jikoni. Ash akamwelewa Timi, kisha bidada akachukua kitabu chake na hapa anamuonyesha Isioma. Ash anasema hiki kitabu hajawahi kumuonyesha mtu yeyote na leo ndo siku ya kwanza anamuonyesha Isioma. Ash akamwambia Isioma huyu jini ambaye wanapambana naye anaitwa Nioji na Nioji huadhuru mtu yeyote mpaka uwe umemkosea. Ash anamuuliza Isioma kama kuna kitu ambacho anamficha, ila Isioma akasema hakuna kitu ambacho anamficha. Raso na yeye anakuja hapa, mwamba akaanza kumzingua Ash. Ugomvi ukapamba na kila mmoja anamwashia moto mwenzake. Muda huu huu jini likamvaa Sami. Bidada alikuwa ameshika kisu, hivyo akajiwekea yeye mwenyewe, kisha akamgeukia mama yake alafu akamuuliza kama yupo tayari kuona damu. Ash akamsogelea Sami kisha akamwita Nioji kwa maana anafahamu kabisa kwa Nioji yupo kwenye mwili wa Sami. Hapa Ash anamuuliza Nioji, hii familia ilimkosea wapi? Mbona anaitesa kiasi hiki? Anioji akaanza kuimba wimbo ambao ukaishtua hii familia. Kisha baada hapa Anioji akamgeukia Dare na akamwambia anatakiwa aondoke. Ash akamwonyesha Anioji alama ambayo ipo kwenye mkono wake. Jini hili likavurugwa kinoma, hapa linataka kumdhuru mtu yeyote, ila Dare akamkamata Sami kisha wakamweka chini, alafu Ash akalitoa hili pepo kwenye mwili wa Sami. Lakini baada tu ya Sami kutulia, vidonda vyao vikaanza kuwauma tena na damu inatoka. Alafu kwa mbali kabisa Ash akaanza kusikia ule wimbo ambao Sami alikuwa anauimba. Ash akamwambia Raso akae mbali na Sami. Raso yeye hataki kuelewa. Hapa Sami akaamka, jini limerudi tena, na hapa hapa Raso akakata moto. Kisha baada hapa ile jini likamfanya Sami na yeye ajipige beto, hivyo Sami na yeye akakata moto. Kisha baada hapa tena jini hili likaingia kwenye mwili wa Dare. Dare amevurugwa kinoma na mwamba akataka kummaliza mama yake, ila Timi akamuai na kumbamiza, hivyo Dare na yeye akakata moto. Hapa ambakia Ash, Timi pamoja na mama yake. Timi akaona kabisa hili balaa limeshakuwa ni zito, hivyo akaanza kumweleza ukweli wote Ash. Timi anasema huko zamani familia yake ilileta mfanyakazi kutokea Nigeria, jina lake alikuwa anaitwa Ana, na baada tu kufika hapa nyumbani kwao wazazi wake walichukua pasipoti zake na kumnyima uhuru wake. Timi anasema Ash alikuwa anafanyishwa kazi muda wote, bidada alikuwa hana muda wa kupumzika, na mbaya zaidi Magnus alimwingilia Ana, alafu Ana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi pamoja na Dare, na Dare alikuwa anampenda sana Ana. Timi anasema haya yote alikuwa anajua mama yao. Bidada akazidi kuelezea kwa baada ya siku kadhaa kupita, Ana alipata ujauzito na hilo swala lilimkasirisha sana baba yao, mpaka bidada akakata moto. Na baada ya Ana kukata moto, kasoro Dare walienda porini na kumfukia Ana. Ash baada ya kusikia hii story, Ash akahuzunika sana, ila bidada akamwambia Isioma baada ya baba yake kufariki, baba yake na Isioma alimchukua licha ya kijiji chote kumtenga, na hata na kijiji walikuwa wanatishia kummaliza. Na hapo baba yake na Isioma akamchukua Ash na kumleta huku mjini kwa Isioma ili tu kumnusuru na kijiji. Hivyo Ash anasema anafanya haya yote kwa ajili tu ya baba yake na Isioma. Muda huu huu Isioma akasikia jina lake linaitwa Ash, na yeye akahisi Anioji amerudi tena, hivyo akamwambia Timi wamchukue Isioma na waondoke. Ila hapa wakagundua Anioji tayari ameshaingia kwenye mwili wa Isioma, na hapa hapa Anioji akamfanya Isioma ajipige beto yeye mwenyewe. Hivyo Isioma na yeye akakata moto mbele ya familia yake. Timi akalia kinoma, ila Ash akamwambia Timi aende kwenye gari lake na mwache yeye apambane na jini. Timi akakubali, bidada akatoka kibati. Ash akaanza kupambana na Anioji, bato ikawa ni kali kinyama. Anioji anamuuliza Ash ni kwa nini anajitesa kiasi hiki. Kisha baada hapa Anioji akapotea, bidada akatokea tena kule kwa Timi, huku akaanza kumzingua Timi, ila Ash anakuja hapa na kupambana na Anioji. Ash akaanza kuzidiwa nguvu, lakini bidada akaona hapana. Hapa akatumia ile ishara ambayo baba yake alimkataza kuitumia, na bidada baada ya kufanya hivi, mzimu wa Anioji ukaanza kuishiwa nguvu. Hivyo Ash pamoja na Timi wao wakayea zao. Na kesho yake mapema kabisa, Timi pamoja na Ash wakaenda kwenye kaburi la Ana. Hapa wakafukua, kisha Ash akaanza kupiga matambiko yake. Bidada anauomba mzimu wa Ana umsamehe Timi, kwani watu ambao walikuwa wanamtesa mpaka wakamkata moto tayari wameshafariki. Hata Dare ambaye alikuwa ni kipenzi chake kabisa na yeye amefariki. Ash anaomba mzimu wa Ana umsamehe Timi, na akifanya hivyo Timi ataenda kwa wazazi wake na kuelezea kila kitu ambacho kimetokea, na pia atawaleta kwenye kaburi lake. Bidada akiwa anazungumza haya, Timi akamzabua Ash. Mzimu wa Anioji tayari umeshaingia kwenye mwili wa Timi, hivyo sasa unamwendesha. Balaa likawa ni zito sana, mapigano kila kona. Hapa Timi ameshikilia beto na anataka kumaliza Ash, ila raundi hii mzimu wa Ana ukatokea, na hapa ukamwambia Anioji ameshafanya vya kutosha, sasa amwache Timi. Anioji akamaindi kinyama. Kisha baada hapa mzimu wa Anioji ukalipuka na kupotea. Ana akamshukuru sana Ash, kisha akamsisitiza Timi aende kwenye familia yake na waelezee kila kitu ambacho kilimpata. Timi yeye anaomba msamaha tu kwa Ana, ila Ana hakuongea kitu chochote na yeye akapotea. Na baada ya Haya yote, Ash pamoja na Timi wanaonekana wapo mjini. Hapa Ash anamwelekeza Timi kwa kituo cha polisi kipo karibu na hapa, hivyo ashuke na elekee huko akaeleze kila kitu, kwani yeye hajafanya kosa lolote. Ni baba yake pamoja na mama yake ndo alifanya haya yote. Timi akamshukuru Ash, kisha bidada akashuka kwenye gari. Ash na yeye akaendelea na maisha yake. Na baada ya hili tukio, maisha ya Ash yakabadilika kabisa. Bidada akamkataa Mav, kwani mjomba huwa anamnyonya. Hivyo sasa Ash anapambana kivyake. Hapa bidada anasubiria mteja, ila alipotazama dirishani akamwona mtoto na bwana mdogo huyo macho yake yakabadilika, ikashiria kuna jina ambalo limemvaa, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Pia usisahau kupita kwenye comment section, nimekuwekea linki ya chaneli yetu ya WhatsApp, hivyo hakikisha unaifollow chaneli yetu ya WhatsApp, kwa maana huko utakuwa unapata taarifa zote, lini movie inatoka na saa ngapi. Mpaka hapa mimi sina la ziada, maana kabisa ndio alikuwa anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid, asante na kwa heri. Have a good time, enjoy, bye bye.